Inasimamiwa na Bwana. Mguse mmoja, wawili, watatu, waambie habari hiyo. Mwambie mwingine, mwambie mwingine, njia yako inasimamiwa na Bwana. Unaweza ukasimama hata ukatembea ukamshika mkono yule mwingine, ukamshika yule, ukamwambia njia yako inasimamiwa na Bwana. Maisha yako yanasimamiwa na Bwana. Biashara yako inasimamiwa na Bwana. Uhai wako unasimamiwa na Bwana. Elimu yako inasimamiwa na Bwana. Utajiri wako unasimamiwa na Bwana. Kila kitu ulicho nacho kinasimamiwa na Bwana. Maliza na kumuuliza swali. Je, wewe vitu vyako vyote vinasimamiwa na Bwana? Hiyo ni tafakari. Hiyo ni tafakari. Hiyo ni tafakari. Ndio maana siku ya leo Roho Mtakatifu anatuhitaji. Anatufundisha Roho Mtakatifu kwamba bila yeye sisi hatuwezi kufanya chochote. Sisi hatuwezi kufanikisha chochote. Maana yake yeye anataka utambulisho rasmi kwenye mambo yetu. Utambulisho rasmi. Utambulisho rasmi. Utambulisho rasmi. Kwa hiyo hapo ulipo katika tafakari yako, anza kupangilia mambo yako ni yapi na uyawekee utambulisho kwa Roho Mtakatifu. Nahitaji dakika chache hizi. Yale mambo ambayo unafikiria kwamba ulikuwa unaona kwamba haya sio ya Bwana, unafikiri nguo zangu sio za Bwana, unafikiri maisha yangu sio ya Bwana, unafikiri biashara yangu sio ya Bwana, unafikiri uongozi wangu sio wa Bwana, unafikiri utajiri wangu sio wa Bwana. Chukua dakika chache hizi, mwambie Roho Mtakatifu. Hebu mwambie Roho Mtakatifu umkabidhi sasa vitu, pangilia vile vitu unavijua, vipangilie asubuhi ya leo. Mwambie Roho Mtakatifu, sasa ninakukabidhi. Ninakukabidhi. Nimekuwa ninafanya mwenyewe. Elimu yangu, wewe mtoto wa shule, masomo yako, kila kitu anahitaji Roho Mtakatifu aingie kwenye control, aamuru yeye mwenyewe. Amina.
Amen.
Hebu chukua dakika chache umwambie Roho Mtakatifu pale ulipokaa. Mwambie Roho Mtakatifu yeye ni mwaminifu sana. Yuko hapa, hayuko mbali. Usidhani kwamba Roho Mtakatifu yuko mbali, utamtafuta sehemu nyingine mbali. Yuko hapa hapa. Sema naye pale pale ulipo. Mwambie Roho Mtakatifu, nina haja na wewe. Nimejiongoza mwenyewe kwenye biashara yangu, ndio maana nikapata hasara. Nimejiongoza mwenyewe kwenye uchumi wangu, nimejiongoza mwenyewe kwenye elimu yangu, nimejiongoza mwenyewe kwenye kazi zangu, nimejiongoza mwenyewe kwenye ndoa yangu. Nimefikiri nikimjibu mume wangu kwa ukali, au nikimjibu mke wangu kwa ukali, au nikijibu watoto wangu kwa ukali, au nikiwatandika viboko sana watoto wangu nikawa mkali, nikafikiria kwamba nipo nalea, kumbe sijawakabidhi kwako Roho Mtakatifu. Muda huu na saa hii naweka kwako Roho Mtakatifu, na wakabidhi roho kwako Roho Mtakatifu, nakabidhi biashara yangu kwako Roho Mtakatifu, nakabidhi elimu yangu na kazi yangu kwako Roho Mtakatifu, biashara yangu naikabidhi kwako Roho Mtakatifu. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu. Nakabidhi vyote kwako e Bwana, ili wewe uniongoze. Afya yangu, maisha yangu, kila jambo ninalo e Bwana, nalikabidhi kwako Roho Mtakatifu. Ninatambulisha rasmi kazi yangu hii, itaje hiyo kazi. Natangaza rasmi mke wangu namtaja mbele zako Roho Mtakatifu, namkabidhi kwako. Watoto wangu, mtaje mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho. E Bwana, naweka mbele zako, ninawakabidhi kwako Roho Mtakatifu, ukapate kuwaongoza. Ukiwaongoza watoto wangu hawataugua, ukiongoza watoto wangu watakuwa na elimu, watatambua utambuzi kamili, wataongozwa katika nguvu zako. E Baba, angalia shamba langu hili nalikabidhi kwako. Nimekuwa na migogoro mingi sana, lakini nakabidhi kwako wewe Roho Mtakatifu. Mimi siwezi kuongoza, siwezi kulima. Angalia Baba, naelekea kwenye kupanda, lakini Bwana nakabidhi mbegu hii kwako Roho Mtakatifu. Kwa imani Bwana, Roho wako Mtakatifu apate kutenda na kujidhihirisha katika shamba langu, katika mifugo. Nakabidhi ng'ombe wangu wote Bwana kwako, na nimekuwa mwaminifu katika ng'ombe hao, nimekutolea hata fungu la 10. Angalia mbuzi nimekutolea malimbuko, kuku nimekutolea malimbuko, nimekabidhi kwako Roho Mtakatifu. Ninakusihi upate kutenda mwenyewe na uonekane katika maisha yangu, katika shamba langu, katika biashara zangu. Kabidhi Roho Mtakatifu. Wewe sema naye, yuko hapo karibu. Anahitaji yeye na atawale kwenye biashara, anahitaji atawale kwa watoto wako, kazi yako, chochote ambacho unakifanya, Roho Mtakatifu.
Ndo aongoze. Roho Mtakatifu mwambie, natambua uwepo wako.